Guys, jina langu mimi naitwa Wajina, Instagram, YouTube natumia Wajina TV. Asante wadau wote ambao mmekuwa mkitufuatilia. Hapa nazungumzia washikaji wote ambao mnafuatilia page zetu zile za Instagram na kule YouTube. Usisahau kusubscribe, like na comment pale kwenye YouTube channel yetu. Bana, leo nakuletea update mpya sana na update ambayo kwa sasa inazungumziwa hapa wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Ni update ya msanii Christian Bella, King of the Best Melodies, ambaye anatarajia kufanya show tarehe 24 pale ndani ya ukumbi wa Dubai Plaza kwa mtonyo wa shilingi 20,000 kawaida, VIP shilingi 40,000, VVIP shilingi 50,000, huku meza ya watu watano ikiwa shilingi 250,000. Nikisema mimi ni nani, nisikusogezee watu ambao wameweza kudhamini show hii, ambapo leo namleta kwako Kilima alimaarufu kama Kilima Digital Printing. Bro, mambo ni maji. Mambo vipi?
Mambo poa ndugu yangu, karibu sana Kilima.
Asante kama kaa.
Kama kawa, kama kawa.
Kwa watu ambao walikuwa wakufahamu, walikuwa wanajua kwamba Kilima atakuwa ni pande fulani na mtu na nini kulingana na mapana yako na ukubwa wako. Kwanza tuambie Kilima ni nani na anajishughulisha na vitu gani?
Bwana Kilima bwana, basi tu watu wanapenda kuniita Kilima, lakini Kilima ni jina la kampuni yetu ambayo inafanya shughuli zake hapa Kasulu, na mimi binafsi naitwa Kombe Innocent, ndo majina yangu, lakini jina la kampuni yangu ni Kilima Digital Printing, ambapo Kilima sisi tunajihusisha na kazi za printing, promotion na branding. Na katika upande wa printing tuna print t-shirt kwa style zote, ukitaka embroidery, ukipata DTF unapata hapa, ukitaka screen unapata hapa. Mbali ya hivyo pia tunajihusisha na kuprint mabango ya aina mbalimbali. Ukitaka mabango ya 3D tunafanya, ukitaka mabango ya 2D tunafanya, ukitaka banner, ukitaka backlight, yote sisi tunafanya, na tunafanya kwa unadhifu mkubwa na kwa ustadi wa hali ya juu. Mbali na hayo pia tunajishughulisha pia tunaweza tukaprinti pia tuna print posters. Ukihitaji kudesigniwa logo tuna design, tuna print roll up banner, tuna print tear drop banner. Kwa zote hizo tunafanya hapa Kilima Digital Printing kwa ufanisi na utendakazi wa hali ya juu sana. Na kipekee kabisa Kilima sisi tumekuja kubadilisha mkoa wetu wa Kigoma, kwa sababu tulikuwa tunategemea kazi nyingi za mkoa wa Kigoma zilikuwa zinaenda mbali sana. Watu wengi walikuwa wanaenda kuprint Mwanza, kwenda kuprint Dar es Salaam, lakini kwa kipindi hiki ambacho sisi tumekuwepo na teknolojia imekuwa, kwa vitu vyote hivyo tunavipata ndani ya Kasulu na ndani ya mkoa wa Kigoma. Ukizingatia mashine tulizokuwa nazo sisi hapa, pengine ndani ya mkoa mzima, hata kanda ya huku sidhani kama kuna ofisi nyingi ambazo zipo, kwa sababu pia tunaweza tukahudumia mikoa ya karibu na sisi kama Tabora. Ma printer wengi wa Tabora tunafanya nao kazi hapa, tena printer wakubwa Katavi tunafanya nao kazi, Kahama tunafanya nao kazi, Geita tunafanya nao kazi, na wote wanategemea kupata service hizo za mabango, service za t-shirt, pia pamoja na kuprint DTF films kutoka kwetu Kilima Digital Printing.
Twende mbali zaidi. Kilima, kwa nini tuliamua kumdhamini msanii Christian Bella au kudhamini show ya Christian Bella kwa kushirikiana na Bwami Hotel? Kwanza kwa nini tuliwaza hivyo?
Ya kipekee kabisa si tu kama Kilima, hususan sisi tunapenda burudani, na kikubwa kabisa baada ya wenzetu ambao waliohusika pia kumleta Christian Bella alivyokuja kwetu kutuomba tushiriki pamoja, na sisi tunapenda pia burudani na tunapenda pia kutangaza mkoa wetu wa Kigoma, tunapenda pia kuitangaza wilaya yetu ya Kasulu. Tukaona sisi ni wakina nani, kwa nini tusijumuike pamoja kwa ajili ya kuhakikisha watu wa Kasulu na sehemu za jirani pamoja na mkoa wa Kigoma wanafurahi, na sisi tupo kwa ajili ya kuwafurahisha watu na kupenda vitu ambavyo ni aesthetics. Kwa hiyo tunapenda watu wa Kigoma wa enjoy, wafurahi na wapate burudani. Kwa hiyo sasa ndio maana tukaona kwamba na sisi basi tuwe sehemu ya show hiyo ya Christian Bella.
Wana Kasulu unawaambiaje kwa viingilio ambavyo vimearrangiwa? Kwanza wajiandaeje na show unaionaje kwa ukubwa?
Yaani kikubwa kabisa ni watu kununua tiketi zao mapema sana. Tumeweka utamaduni kwamba watu wengi wanapenda kununua tiketi mkononi, lakini kwa sasa hivi ukiangalia sehemu kubwa ya tiketi tayari zimeshanunuliwa. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuwa insist watu wanunue tiketi zao mapema, na viingilio hivyo tulivyoviweka ni viingilio ambavyo ni rafiki sana pia kulingana na ukubwa wa msanii pia Christian Bella, na imani kabisa watu wa Kasulu watapata burudani na Watapata kile wanachokipenda. Kwa taarifa zilizokuwepo, naamini kabisa kwa na maandalizi anayofanya pia Christian Bella ataperform live. Sasa kitu gani kizuri unachokitafuta? Mtu anayependa mziki mzuri wa dansi, mtu anayependa mziki mzuri, kwa nini asifike kwenda kumwangalia Christian Bella?
Zinapatikana wapi tiketi?
Bwana, tiketi unaweza ukazipata BHS Smart, pia unaweza ukazipata Njere Fitness, pia Kilima Digital Print unaweza kupata tiketi. Kipekee kabisa pia tiketi zinapatikana Dubai Bwami Lounge.
Okay. Labda wakati mwingine tunategemea kupata vitu kama hivi au tumeishia hapa kwenye swala letu la siku ya leo?
Ya, nafikiri hatujaanzia hapa, tulianza pia kwa ajili ya kudhamini show ile ya Nandy nadhani kwa siku kadhaa zilizopita.
Ya Ruby.
Ah, no, show ya Ruby kwa siku kadhaa zilizopita, lakini pia tumeendelea kufanya kwa Christian Bella, lakini tuna imani pia tutashirikiana na waandaaji hawa kwa ukaribu sana, kwa sababu na imani kuna wasanii ambao wapo kwenye pipeline ambao watatua Kasulu kwa ajili ya kuwaburudisha watu wa Kasulu. Kwa sisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wa Kasulu wanafurahi, wanaenjoy na wanaongeza siku za kuishi.
Tunatamani Kasulu siku moja tupate billboard kama tulivyokuwa tukitembea kwenye mikoa ya watu. Pengine wewe kwa nafasi ya wilaya nzuri ya wilaya ya Kasulu yenye mkuu wa wilaya msikivu, mtu wa watu, lakini pia mbunge wetu Profesa Joyce Ndalichako, unaweza kuambia neno lolote ili walau wafahamu mchango wa Kilima Digital Printing pengine katika kubadilisha muonekano wa wilaya ya Kasulu?
Ya, kwanza kwa sasa hivi tuko kwenye process tayari na tulishaagiza billboard kwa ajili ya kuweka display kwenye moja ya eneo hapa Kasulu kwa ajili pia ya kuweka watu kuleta matangazo yao, mbali na kuleta matangazo yao pia kwa ajili pia ya kutangaza utalii unaopatikana mkoa wa Kigoma na maeneo ya Kasulu pia. Kwa hiyo naamini kabisa kwa sababu sisi tunajihusisha kwenye masuala ya printing, branding na promotion, kipekee kabisa nadhani hata wewe ndugu mwandishi wa habari ni shuhuda wa kazi zetu, maana tumekuja tumebadilisha vitu vingi sana Kasulu. Watu walikuwa wanategemea vitu vizuri vinatoka mjini, lakini sasa hivi hapa kona ya kwanza, ya pili, ya tatu, ukija Kilima Digital Printing hapo unapata huduma safi na vitu vizuri. Kwa hiyo tunaamini kabisa kupitia hivyo tunazidi kutengeneza platform. Ukiangalia pia Kilima hapa pia tuna vijana, tumeajiri vijana wakazi wa Kasulu, kwa sababu mwanzoni tulipoanza ofisi kwa inabidi tuchukue watu kutoka Dar es Salaam, tuchukue watu kutoka Mwanza, lakini kwa sasa hivi tu tayari kama ofisini kwetu tuna vijana ambao ni wataalam kwa ajili ya shughuli za printing, wataalam kwa ajili ya kuoperate mashine za embroidery, kwa ajili ya kuoperate DTF machines ambazo wanazifanya ambao ni wakazi wa hapa hapa Kasulu. Kwa hiyo sisi tunapenda kujivunia kile kilicho chetu. Kwa hiyo tunaamini kabisa baada ya muda mfupi Kasulu itakuwa sio hii sasa. Maanake tunaamini kupitia sisi watu wengi watazalishwa wengi kwa ajili ya kutengeneza vitu ambavyo ni vizuri na mkoa wetu ukazidi kufanya nini, ukazidi kupendeza.
Tupe location, ofisi ya Kilima inapatikana wapi, lakini pia Instagram, pengine kama mna mitandao mingine ya kijamii na namba ya simu.
Okay. Ofisi yetu kwa Kasulu inapatikana highway, barabara ya kushuka Sofia. Ukiteremka tu kidogo utaona ofisi hapa imeandikwa Kilima Digital Printing opposite na BHS Smart. Kwa hiyo ukifika BHS Smart, ofisi inayofuata ni Kilima Digital Printing. Vile vile katika mitandao ya kijamii tunapatikana kama kilima_digital_printing. Kwa hiyo ukitaka kuona pia kazi zetu unaweza ukatembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram. Vile vile tunapatikana katika WhatsApp namba ambayo ni namba 0767 12 49 41. Kwa wale wote ambao wanapenda kupata huduma nzuri, ambao wako mbali, wanaweza wakavisit account ya Instagram niliyosema. Vile vile wengine wanaweza wakatutafuta kwa namba ambayo tumezitaja, namba za WhatsApp hapo, kwa ajili ya kufika ofisini kwetu na kuwapatia huduma.
Big up sana bro. Bana, tajiri ameshasema show ni tarehe 24. Mimi ni nani nipinge? Na kualika wewe mtazamaji wa Wajina TV na wewe mdau ambaye pengine labda sasa hivi uko Mwanza, uko Dodoma, usiweze kusogea kwa ajili ya kuweza ku happen kwenye show ya Christian Bella, King of the Best Melodies. Ataimba live pale ndani ya ukumbi wa Dubai Plaza. Niko na Bianca Dawa nyuma ya kamera, the beautiful lady kutoka Wajina TV. Hello.